Kwa sasa ile suruali kila akitembea inakuwa inateremka teremka.
Inashuka
Sasa kwa hiyo kuna namna fulani akawa anatembea kama vile anaipa balance ile suruali isije ikateremka mpaka chini.
kama anacheza mziki. Ndo hao sasa.
Sijui unanielewa vizuri eh? Lakini sasa mimi naomba niulize kwamba hizi sababu ambazo Rita ameguna akasema I'm taking my point kwamba uwezo wa kuongoza, na wewe ukatolea mifano yao vijana ambao kwamba tuwape nafasi, kwamba pengine sababu hizo ambazo Rita ameguna na Sheikh Musa wewe kwamba ndio zinapelekea kuwepo kwa 30% ya vijana ambao wamepewa nafasi katika nyanja tofauti tofauti za uongozi,
Cha kwanza inatakiwa wajitambue, kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya vijana ambao wamepewa nafasi wakafanya vitu vya hovyo, sivyo?
wakafanya vitu vya ajabu.
Sikia, yani vya hovyo ambavyo yani sijui niseme kitu gani,
Ndio.
Naam.
Ndio.
yani ndio ile wanasema mtoto halali na pesa, au sio? Yani vitu vya hovyo, sidhani hata vijana baadhi kwamba saizi wana uwezo wa kuwaamini vijana wenzao kulingana na wale
Akilala lazima hata iangusha asubuhi anaitafuta. Mm.
Yeah.
waliotangulia walifanya vitu vya hovyo. Kwa hiyo uwezo wa kuongoza kwanza hapo niseme bado
Mm.
Unautilia mashaka.
sana.
Mm.
Kwa sababu ili tukuamini ni lazima ukae na mtu upate experience. Kwa hiyo lazima wakae karibu na watu wazima, lazima wakae na watu wenye kuongoza kwa muda mrefu, lazima wapewe training kwa muda mrefu, lazima yani unajua kuna kwanza unaweza ukamsaidia mtu kwa kumdiscourage ili uweze kuona huyu mtu ana uwezo kiasi gani wa kumaintain zile stress na vitu kama hivyo.
Mhm. Yes. Mm.
Watu tu tia maji, unamchukua unamuweka kwenye nafasi kubwa, anaenda kufanya vitu vya hovyo, anatia aibu, yani hovyo.
Yani kwa mfano
Na unajua nakuelewa sana Sheikh Musa, kwa sababu hata hivyo wewe kwenye taasisi yako hii ya Maajabu 18 umewaajiri vijana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nakuelewa na najaribu kutafakari kufika mbali zaidi.
Mm.
Yumkini kwa kuzungumza hivi ulishawahi na wewe kukutana na masekeseke ya vijana uliowaamini ukawapa nafasi kwenye taasisi yako na bado hukupata matunda. Natamani tujifunze kutoka kwako.
Wengi tu. Kwa mfano kuna watu ambao mimi nilikuwa nawapa posho, nawapa labda pesa au sio?
Ndio. Mm.
Lakini nafika muda anaona kama kile anachokifanya anahitaji pia yani apate pasenti kwenye kile tunachokifanya sisi.
Ni kikubwa zaidi kwenye kile anachokifanya. Yes.
Umeona hiyo kitu yani haiwezekani kwa sababu wewe sio, hauna uwekezaji wowote.
Mm-mm. Au sio partnership. Yes, yes.
Sijui umenisikiliza.
Eh.
Kwa hiyo cha kwanza tamaa vijana, lakini pili vijana wengi wanakuwa wanaangalia zaidi yani waonekane, yani wajionyeshe, unajua.
Mm. Mm, mm, mm.
Na huku kwenye kuhudumia watu, kwa mfano kwa maana aidha siasa ama kwenye nafasi ya serikali, yani kule ni kupiga kazi, sio
Huduma za kijamii.
Mm.
kwa ajili ya kuonekana.
Mm.
Sijui umenisikia. Pale watu wanakuja kwa ajili namna gani uwasaidie. Watu wana changamoto nyingi, watu wanakuja wana stress, anaweza akakujibu chochote.
Mm.
Ni lazima uangalie mtu kanijibu hivi, kaja vipi? Kijana atalipuka naye, watatukanana, watapigana. Mmeona vitu vingi ambavyo vimetokea. Kiukweli hatujakataa kwamba wapo baadhi ambao wanajitambua, sawa, lakini sasa inatakiwa pasenti iongezeke, wao wenyewe kwanza wajitambue.
Mm. Wanafanya vizuri. Yani sasa hapo wakati Sheikh Musa anazungumza swala la kujitambua na hawa vijana kukaa karibu na wazee, kitu kikanija kwamba yani kwa mfano hatuwezi kuandaa msingi yani ulio bora kuanzia wakiwa watoto kabla hawajafikia ile hatua ya ujana, tukawafundisha yani wakafundishwa.
Yaani Yusa, unachotafakari wewe unachokitafakari ndo na mimi nilikuwa natafakari.
Lakini sasa yani na hawa wazee, mi kuna wakati naona kama vile pengine labda wazee nao wanakuwa kama vile wabinafsi, wakiwapa madini yale walionayo vijana. Naona kama vile vijana sasa wakiwa na madini, na maana sisi wazee tutakwenda kukaa wapi?
Sio sahihi. Cha kwanza vijana, yani wale ambao kidogo Mungu amewaruzuku elimu wanadharau.
Mm.
Yeah.
Mm.
Vijana wana
Ambao kidogo Mungu amewaruzuku elimu wanadharau, kwa sababu kuna vitu vile ambavyo vinatengeneza dharau.
Amewajalia elimu, ndio. Umenikumbusha kitu kimoja.
tunaweza nikakushikilia afu tukarejea hapo.
Elimu na pesa. Yeah, haina shida.
Yani nikushikilie kidogo afu turejea hapo hapo kwamba vijana wanadharau.
Sawa.
Wanadharau, sio wote, amesema
Baadhi au
Baadhi.
wale ambao tena hasa wakipata elimu.
wamepata elimu.
Na hicho alichokisema amenikumbusha kisa kimoja, nitakuja kukisema hapa.
Yeah. Haya, tutarejea jamani. Saa 4:30 tuko na Sheikh Musa. Leo ni siku ya vijana duniani, ni sikukuu ya kimataifa, na sisi kama Tanzania mwenzangu hatujajitenga, sisi sio
Na yes. Yeah.
Yeah.
kisiwa, tupo kwenye yes kabisa kabisa.
Of course hata sisi pia ni vijana kwa sababu bado hatujavuka 45. Mm.
Kwa hiyo tuna vitu hapa tunavijadili kwa mustakabali wa vijana hawa hawa yeah.
Weka mkato pale kwamba vijana wakipata elimu.
Wanadharau wakishasoma.
Sheikh Musa, tunakugeukia mzee wetu. Mzee kwa heshima jamani, yeye ni kijana ambaye hana dharau.
Kabisa. Ambaye anajitambua.
Anajitambua, anajielewa na
Unajua
Naam.
ameshaseti mifumo.
vitu viwili vinatengeneza dharau kama mtu hajitambui. Cha kwanza elimu, lakini cha pili mali,
Kipato jamani.
kipato. Yaani kwa umri ambao kuanzia miaka 45 kushuka chini, yani mtu anayeweza kumaintain hii status yake anaweza Mungu akampa vitu vikubwa sana.
Sawa sawa.
Si umenisikia? Kwa hiyo kijana anapokuwa sehemu ya kazi anamdharau yule mtu mzima, lakini yule mtu mzima ana experience kubwa kuliko wewe ambaye umetoka chuo.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo cha kwanza inatakiwa kuheshimu. Yaani kwa mtu ambaye anataka afikie malengo, cha kwanza awaheshimu wakubwa zake, lakini pia awaheshimu watu wote ambao wanamzidi chochote
Sawa sawa.
Watu wote wanaomzidi chochote.
chochote. Sijui unanielewa?
Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini kitu kingine ambacho kitakufikisha kwenye malengo, nidhamu. Yaani ni the best sana. Nidhamu ya chochote, yani ya matumizi ya mdomo, ya kutembea, kuvaa, kuongea, yani chochote, nidhamu. Matumizi ya pesa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nidhamu, sawa. Lakini kitu ambacho ni kikubwa zaidi kwa vijana, yani adabu general, yani adabu. Kwa sababu okay, wewe umetoka chuo umekaa pale, lakini mtu ambaye anawa nini ile anawa upgrade, au sio? Unamdharau, unafikiri inakuwaje? Utaishia chini huko.
Ndio.
Kwa hiyo nidhamu, lakini pia nidhamu itakufanya utendaji wako wa kazi uwe kwenye level nzuri. Kwa hiyo itakuinua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hakuna namna, nidhamu.
Sasa unajua katika kuadhimisha hii siku ya vijana duniani leo wanasema kuna vitu kama vitatu hivi, ila kimoja kama kimenitoka. Wanasema sikika, onekana. Yani katika kufikia yale malengo ya kuanzishwa hii siku na kuona vijana namba inaongezeka kwenye masuala ya kisiasa, kwenye kuongoza katika nyanja mbalimbali hapa ulimwenguni. Kwanza kijana anatakiwa usikike na wasikike, lakini pia vijana hawa waonekane. Sasa katika yale ambayo ulitangulia kusema Sheikh Musa, nikawaza nikasema sasa je, hawa vijana sasa hivi tunapokaa tunasema vijana wa Tanzania wanasikika katika yapi? Wanaonekana katika yapi? Kiasi kwamba sasa tuseme hivi vyama pengine tuchukulie vyama vya siasa vinavyoamua kuwapa nafasi kwamba bwana sisi mwaka 2025 tunawasimamisha wagombea wote ni vijana.
Sawa.
Sasa je, hawa vijana ambao watasimamishwa wanasikika katika nini?
Koje?
Katika ulevi? Wanasikika katika uvutaji bangi? Wanasikika katika kucheza uchi? Wanaonekana katika nini?
Se, tutarudi.
Yaani nikawa na tafakari hapo.
Tutarudi, tutarejea jamani. Sasa Sheikh Musa, mimi kuna kitu nilikuwa natafakari hapa kwa kumalizia.
Ndio.
Tunawalaumu vijana, lakini hawa vijana kuna mahali wametoka, unajua. Wametoka kwa baba zao, wametoka kwa mama zao. Nafikiri inabidi sisi kama wazazi, maana tunasema vijana waliozaliwa kuanzia miaka mingapi, labda miaka 80 hivi, 80, 90, wana wazazi wao.
Sawa. 90.
Ina maana basi tatizo lilikuwa niko kwa wazazi wao.
Sasa baba, kwa mfano baba akiwa teja mvuta bangi, kwani bangi imeanza leo
Umenielewa? Haijaanza leo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye kumalizia tunapozungumza leo kwenye hii siku ya
au sio?
Maana kuna mwingine unakuta
kimataifa ya vijana, hebu turudi nyuma tujadili, maana tunawalaumu tu, tunawasonta tu, lakini kuna mahali wametokea.
Yeah.
ngoja wakati unaenda kulijibu hilo kwenye uko kutokea, kuna mtoto wa shekhe kabisa, tena ajinasibu, baba yangu shekhe na mimi ndo kawe shekhe, siwezi. Kwenda kuvuta bangi. Wewe unafanyaje kitu kama hiyo?
Cha kwanza kabisa, yani mimi niseme ni dini na wazazi. Yani cha kwanza kabisa, huu mzigo unakuwa mkubwa kwa serikali kwa sababu ya wazazi kutokuwa na misimamo kwenye familia zao.
Naam. Sawa sawa.
Ndio.
Na hili ni tatizo ambalo tukija kulitazama in deep, unakuta pia kwenye familia kuna mgongano wa kimaslahi.
Naam.
Unakuta mama anakuwa ndo anajifanya mwenye sauti, alafu baba anapoteza sauti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwisho yule baba anasusa.
Sawa sawa, kusimama kwenye nafasi yake.
Sijui unanielewa?
Hilo kabisa nakubaliana na wewe.
Nakuelewa.
Mimi nakubaliana naye.
100%. Kwa hiyo wale wakina mama, hebu wakae kwenye nafasi ambayo Mungu amewapa.
Nakubaliana naye. Sawa sawa.
Wow.
Sijui unasikiliza?
Yaani
Nakuelewa vizuri sana Sheikh Musa.
Wakae kwenye nafasi ambazo Mwenyezi Mungu amewapa ili familia ikae sawa.
sawa sawa.
Lakini ukikaa kwenye nafasi ya baba, baba kawaida ya baba, ukikaa kwenye nafasi yake anakuachia.
Anakuachia, anajiweka pembeni.
Na wengi nyewe ni mashahidi, mmeona kuna watu wametelekeza familia, kuna watu wameondoka, wamefanya.
Ni kweli kwenye hilo kweli kabisa.
Chanzo ni kina mama.
Kwa hiyo chanzo ni hiki, kwa sababu kama baba atasimama, mama Mtoto atakapokosea, mama anakuwa na tahadhari kwa sababu baba kashafura.
Ndio.
Yule mtoto lazima atakaye mguu sawa. Kwa hiyo wewe mama sasa unamsupport baba.
Eh.
Yaani anakuja wakati analia mtoto na wewe unamwambia rudi kule kule, hatutaki ujinga.
Sawa sawa. Rudi kwa babako.
Kesho mtoto ananyooka.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo familia kwanza.
Sawa sawa.
Huu mzigo tusiwape
Serikali, naam.
Serikali.
serikali, Mheshimiwa Rais, nani, hapana, turudi tusimamie familia zetu.
Mm.
Kwa hiyo huu ni mzigo ambao kwanza wazazi wajitambue. Sio kuzaa tu, hapana. Je, kila mmoja anasimama kwenye nafasi yake? Unamheshimu baba, kwa sababu usipomheshimu baba, baba anakupuuza.
Mm.
Sio unamdhalilisha hadharani.
Sawa sawa.
Sijui unasikiliza.
Mm.
Ndio.
Lakini pia usimdhalilishe mke wako hadharani.
Mm.
Kwa hiyo hivi vitu vyote ni balance, lakini chanzo ni familia, namna ambavyo kila mmoja asimame kwenye nafasi yake.
Mm.
Lakini tukija kuna vitu vingine ambavyo vinakuja kuja sasa hivi hatuvielewi, lakini vinaenda kuharibu familia.
Sana.
Na kuelezeni ukweli, sisi wote tunajua, yani kuna tamaduni ambazo sio za kwetu.
Kama dokeza tu maana sekunde 30.
Ndio, ndio.
Mm.
Yani mwanaume Afrika, mwanaume mwanaume, mwanamke mwanamke.
Mwanamke mwanamke na vichangamani.
Yani hapa moja moja haikai, mbili haikai.
Mm.
Tunakuwa na yani tunaenda kuwa taifa la ajabu. Mfano juzi hapa niliona jamaa mmoja anasema, bwana, mimi nimepambana, nimeshinda, lakini sipewi promo.
Eh, walioshindwa.
Wanatoa promo watu waliopigwa.
Alioshindwa. Kwa hiyo
Eh.
Unaona
ukamuunga mkono.
Ngoja tulia.
true, yani tunaenda kuwa na taifa la hovyo. Mtu anafanya kazi, kanyanyua mavyuma, kaenda kapigana pale, kashinda.
Eh.
Kwa nini tusi
Ah, tatizo nyota babu.
Shemuza sana sema tatizo nyota.
Muda umeisha.
Au mina au aende.
Tutakuja kulijadili hilo. Muda umeisha.
lakini tuna tabia ya vitu vya hovyo hovyo.
Tatizo utajuaje kama natumia Habib Nuru?
Of course.
Ah, babu tupishe sie.
Mandonga atakuwa anatumia Biblur.
Haya, ndio atakuwa anatumia Habib Nuru.
Nyota.